Hello, hello my beautiful people. Leo niko hapa, niko in Kiambu. Sijui place najiitaje. So this is where Mtume Jibril told me to meet him. Na nimekuja hapa and aliniambia nikifika mahali miti refu, miti refu ndampata hapa. So nimemgoja hapa for around 20 minutes ndio nikasema let me give you some updates ndio mjue vile kunaendelea. So guys, if you're doing my channel, please subscribe. Tufike 2000 subscribers this month. Naona tunaendelea vizuri sana and God is really doing his work. So we do appreciate for everything, my fans wenye wanatusupport. Like Mungu endelee kuwabariki, Mungu endelee kuwabariki. So before niende mbali, let us first pray, because wanasemanga whatever you start, you must put God first. You must put God first. So cameraman, let's bow down and pray. So mighty everlasting Father, we come before you this evening, this afternoon. We do appreciate for everything, mighty Father, you are doing for our life, mighty God. May we be able to bless whoever is watching this video. May we be able to grant them their wishes, mighty Father, because we believe you are the one. We believe you are spiritually strong. We believe in you. We believe everything you can do, mighty God. Whoever is sick, whoever is hungry, dear Lord, may we be able to satisfy them, mighty Father, because we know you are stronger and you are stronger than anybody else, mighty Father. So I say in my prayer, mighty God, may be able to make my wish also come true, mighty Father. That's your prayer I do trust and believe. Amen. Amen. If you're watching, hapo chini kwa comment section, just type amen, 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 amen. And your wish will be granted. And if you're suffering, zote zita pew, zita pew, pew, pew. Yeah, so guys, tukiongojanga what will be next, or Mtume, if he'll come, well and good. If he won't come, well and good. So, by the ile story ya Congo, so many people are asking how was the kuliendaje Congo, mbona hujakuwa huku to update. So many things zilifanyika huko. I'm sorry to say this, but over 200 people were killed, and nilisikia vibaya honestly, and I couldn't post that video. Ilikuwa video yenye very very sad. It was a very very sad video. So I didn't want to post it. I didn't want to post it. Alafu pia kuna mtoto, there's this boy tuli rescue, and his name is Jay. His name is Jay. So we rescued him from those evil people. And that day nakumbuka tuli fight so hard. We fought so hard, we fought and we fought and we fought, and finally tulisaidia kijana, and God did something great. Yeah, watu walikufa wengi huko, watu walikufa, watu waliangamia, but finally God akasema let this kid live, unaona. So wherever you are, just put us in prayers, put us in prayers, put the little boy in prayers. Nitakuja kuonyesha the boy, bado sijapata karuhusa kwa Mtume Jibril, but najua things will be okay. If the right times approach, tutamuonyesha kwa kamera, cause like nakuanga tu sympathize nikimuona. So sijui kama his parents walikufa ama wako uhai, I still don't know, but najua God has some many reasons as to why, or main purpose as to why he is alive. Yeah. So that was it. Tulimwokoa. Alafu pia ile story ya jana nilikuwa Kakamega. Yeah, Mungu alitenda. Junior received some healing. Mliona, you saw how we did it. We prayed, we prayed and we prayed, and you guys saw it. Mungu alitenda. The God we worship, hakuna siku ataituacha. Hakuna siku Mungu tuna worship atakuja kutuacha. That's why mimi nawaambia tu kitu moja. Continue praising God. Continue being prayerful. Because God will never abandon you. God will never leave you in shame. Unajua, God will never leave you to be destroyed. Mungu has purpose as to why all this are happening, as to why you are suffering. The best thing ni kumwamini na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Siku na siku zako zote za maisha. Ndio hivyo sasa. So that was what happened. And nilipanda gari jana usiku and nikafika huku Nairobi at around 5:30, I think so, if I confirm, nilifika huku 5:30, nikafika kwa nyumba and we praise God for the nice journey. Yeah, that's it. So we do appreciate for everything. Nashindwa mbona mtume amekaa hivyo sana. Yes, mtume. Mtume. Nimekungoja hapa nikashindwa, uliniambia hapa na huko umefika, na ndio nimefika mtume, kama ulivyoniahidi nimefika hapa Kiambu na nimefika mtume wa Mungu.
Salim, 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 umefanya jambo nzuri na umetii amri ya Mungu.
Ndiyo mtume wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo.
Hapa sehemu tuko sehemu panaitwa Kiambu,
Kiambu, ya.
ndio. Lakini hata hivyo, kwa kuwa ni mpango yote ya Mwenyezi Mungu mwenye kupanga hizi mipango zote, kuna sehemu nataka uende, na ni hapa hapa Kiambu, ndio sehemu nataka hapo unapokwenda ni sehemu panaitwa Kiahuria.
Ndiyo. Hapa Kiambu? Oh. Kiauria. Sasa huko najua aje?
Kiahuria, wakati Mungu anakutuma uende Kiahuria, jinsi utakavyofika kule Kiahuria
Ndiyo. Ndiyo.
ni yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu na ni Mungu atakuja kukuelekeza.
Oh, nakupata.
Sasa ni jukumu lako kwenda Kiahuria.
Ndiyo.
Kuna mtu tunataka muende mkamuokoe kule.
Ndiyo.
Jamaa huyu atakuwa amevaa kaptula,
Kaptura.
amevaa shati, kaptula nyeupe, shati nyeusi na amevaa hata kofia.
Oh. Oh.
Sasa
Sasa nampata wapi?
jinsi ya kufika Kiahuria zote ni mpango za Mwenyezi Mungu, na mpango Mungu atakupa nguvu za kufika kule Kiahuria.
Oh.
Na kwa kuwa Mungu atakuwa amekujaza na nguvu, utakuwa na uwezo wa kumfanua mtu huyu. Sasa ni jukumu lako, kwa kuwa ni Mungu amenituma kama wewe Salim, kwa kuwa aliweza kukuchagua kama mtu ambaye anayefuata sheria zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa sasa nataka ufike Kiahuria ukamwokoe mtu huyu,
Amevaa kaptura.
nyeupe, shati nyeusi na kofia.
Aha. Shati nyeusi. Kofia inakaaje? Kofia
Kofia inakaa kijani kijani,
kijani kijani. Green green.
kijani kibichi.
Oh. Pata sana, nimekupata mtume. Sasa nianze safari sasa hivi ama?
Wakati momote utakapokuwa tayari.
Oh. Sasa nataka nianze safari saa hii nifike. Sasa huyu mtu ana shida gani? Bado sijaweza kukupata mtume.
Mtu huyu ana mashida za mapepo,
Oh.
na wakati utakapokwenda kule Kiahuria usisahau kubeba zile vifaa Mungu aliweza kuchagua kwa unatumia, kwa kuwa hizo ndio chombo za kupigana na vitu kama hivyo.
Ndiyo nakupata.
Sasa usisahau, usiwache chombo chochote cha vita kwenda vitani.
Yeah. Niko nazo hapo ndani ya mkoba.
Sasa
Sasa mtume, mimi nimeshukuru. Wacha nipange safari. Umesema huku kunaitwa aje? Huku pe inaenda?
Kiahuria,
Kiauria. Cameraman, do you know that place? Cameraman pia ajui Kiauria, but
Kiahuria, jinsi utakavyofika Kiahuria, usiwe na wasiwasi.
ndio.
Hii ni mpango ya Mwenyezi Mungu, na ni Mwenyezi Mungu aliweza kuniharifu nikupatie ujumbe.
Ndio. Ndio, nakupata.
Sasa Salim, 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 ni jukumu lako kwenda Kiahuria ukaweze kufanya shughuli yale Mungu anataka uyatekeleze.
Ndio. Nakupata, ndio.
Sasa Salim, Salim, Salim.
Mighty everlasting Father, mtume. Thank you, Jesus. Mighty everlasting Father, I come before you. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Mtume, mtume. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Thank you, Father. Blood of Jesus, mtume. Blood of Jesus, blood of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus.
Mtume, mtume, mtume.
Hawana nguvu hata kama.
Sasa huko ametokea wapi? Sasa nimwache hapa niende zangu ama?
Salim, Salim, Salim.
Ndio.
Hawa hawana nguvu hata kidogo.
Ndio.
Chukua vifaa uelekee Kiahuria uweze kutekeleza mambo ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata kwa sasa tunaona uko na nguvu.
Ndio.
Uko na nguvu na ni kwa kuwa Mungu aliweza kuchagua wewe.
Ndio, ndio.
Usikuwe na uoga yoyote, moyo wako usifadhaike.
Ndio.
Kwa sasa wewe ni mteuliwa, uko na nguvu.
Sasa mtume, wacha niende kwa sababu hizi mashetani pia naona they have already disappeared.
Usiwe na uoga yoyote. Wakati Mungu anakupa nguvu, usiwe na uoga na moyo wako usifadhaike.
Ndio.
Kwa kuwa wewe ni Mungu aliyekuchagua, kwa kuwa ushakuwa ukiyafuata majukumu yake.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati unapotekeleza majukumu ya Mwenyezi Mungu, usiwe na uoga yoyote.
Ndio.
Nguvu hizi ni Mungu anakujaza.
Ndio.
Na wakati Mungu anakujaza na nguvu, tayari umeona ukiwa na nguvu.
Ndio.
Na nguvu haya uyatumie vizuri, hasa kuwasaidia nao wengine.
Ndio.
Ndio kwa sasa na kuachilia dhahiri wazi, uende sehemu mahali panaitwa Kiahuria, iko sehemu ya Kiambu.
Ndio.
Kiahuria, jinsi utakavyofika Kiahuria, yote ni Mungu atakuelekeza.
Ndio. Ndio, nakupata.
Na nimekufafanulia huyu jamaa jinsi anavyokaa.
Ndio, nimekupata.
Amevaa kaptula nyeupe, shati nyeusi na ana kofia kijani kijani.
Ndio. Ndio.
Sasa shughuli zote
Ndio.
na kuacha dhahiri wazi, uende ukamwokoe huyu jamaa.
Ndio. Ndio.
Huyu jamaa akona shida ya mapepo.
Nakupata.
Sasa usiwe mwoga na moyo wako pia usifadhaike.
Ndio.
Wakati unatekeleza kazi ya Mungu, unatekeleza kuwasaidia wengine.
Ndio.
Na haya yote ni Mungu aliweza kupanga ili wewe kama Salim, kwa kuwa ushakuwa ukifanya jinsi venye Mwenyezi Mungu anavyotaka, atakuonekania bado atakujaza na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa sasa ashakujaza na nguvu, usifadhaike moyo.
Ndio. Ndio, nakupata.
Kuachilia dhahiri wazi kwa sasa, uende ukatekeleze majukumu jinsi Mungu anavyotaka.
Ndio, nakupata. Sasa naweza enda?
Kwa sasa na kuachilia dhahiri, kama una swali la kuuliza unaweza uliza.
Na jina huyo mtu jina yake inaweza kuwa gani?
Jina huyu jamaa anaitwa Wangige.
Wangige.
Ndio.
Wangige.
Anaitwa Wangige.
Wangige.
Mapepo zishakuwa zikimsumbua. Na kwa kuwa Mungu alishakujaza na nguvu, mimi kama Mtume Jibril nilionelea ni wewe nikuchague, kwa kuwa Mungu anafanya kazi na wewe.
Ndio.
Nami Mungu ananipatia ujumbe ili nikueleze ukatekeleze.
Ndio, ndio.
Sasa kwa sasa nakuacha dhahiri wazi ukatekeleze majukumu kwa huu jamaa ambaye anaitwa Wangige.
Nakupata. Sasa naweza ondoka mtume?
Kwa sasa unaweza ondoka, ujaliwe kwa safari yoyote.
Nashukuru sana. Cameraman, tuende. Pole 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 pole. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Usitoroke, blood of Jesus. Mighty everlasting Father, we come before you. Thank you, Jesus. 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 Thank you, blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Mtu alikuwa ameshinda akitukimbilia. Alisema nguo black na Hey, cameraman. Usiogope. Alisema short. Hii ni black ama blue? Sijui. Alisema na nini ya green, majani, sijui majano. Shida ni nini? Wewe. Nini sielewi? Eh? Wewe ndo Wangige? Kama mwanaume jamaa, sielewi shida ni nini? Why you putting on a funny face? What's the problem? Kamera tutafanya aje? Wewe ndo Wangige? Mimi sielewi bana. Mimi sikusoma sign language. Sielewi. Sielewi, I don't understand anything. Sielewi kitu. Lakini wewe ndo Wangige. Cameraman tutafanyaje? Sielewi kenye msana anasema. How long have you been here? Umekuwa ukikaa huko siku ngapi, miaka ngapi, miezi? Mimi sikuelewi. Shida ni gani? Mimi nimetumwa hapa nikuje nikusaidie. Mimi sijui shida ni gani. Nimeambiwa unasumbuliwa na mashetani. The best thing unaweza. So I want to pray for you. Na hizo vitu zote za kutoka na nimeona kuna some devils, kuna some demons zinajaribu kuweka chini. They're trying to control your mind. Unanipata? Unanipata? Acha. Let us pray. Let us cameraman. Let us pray. Let us pray. Because his condition looks worse. So let us pray. Let us pray. Are you ready for the prayers? Are you ready for the prayers? Hawezi ongea ama shida ni gani? Okay basi. Let us pray. Let us pray. So cameraman, put also, you can also pray hapo behind the camera. So msijali about this kofia. Ni kofia ni ya cameraman amenipatia juu kulikuwa na some juas, kulikuwa na this place is very very hot and yeah, or you can just touch it. Just in prayers, we should not be putting anything. So cameraman, put me in prayers, put me also in prayers. So mighty everlasting Father, we come before you this afternoon. We do appreciate for everything you are doing in our life. This man over here needs a lot of prayers, needs a lot of blessing, mighty Father. I really don't know what's happening in him, mighty God, but I want you to heal him, glorify him, mighty Father, destroy all the sickness, everything those demonic people are trying to put him down, mighty God. May you be able to rescue him, destroy all demonic spirit, demonic powers that are trying to put him down, mighty God. Because you know you are powerful. We know you're the one who created us, and you created us with a purpose, mighty God. And I do trust in you, mighty God, because I've seen so many miracles, so many miracles happening, mighty God, and I believe you're the one Is doing that so, mighty Father. May be able to heal him, mighty Father, heal him, purify him, and we will always praise you and we will always glorify your name, because you know you're the one. We know you're the one, mighty God. In that short prayer, I do trust and believe. Amen. For my section, amen, amen, amen. Unasikiaje? Amka. Unasikiaje? Unaweza ongea? Unasikiaje? How do you feel? Chukua kofia uvae. Unasikiaje? Hebu ruka ruka. Hebu piga sama nione kama. Oh, you are now good, you are now good. You are now good. Amuka tu, you can just wake up. Panguza shati utoe vumbi. Uko aje? Nakupata, nakupata. So honestly, sisi tulitumwa hapa na Mtume Jibril tukuje tukusaidie. Juu hii place juu hadi najiita aje? Najiita aje place hadi nimesahau. Okay, si tumeshukuru sana for everything. I wish ungekuwa unaweza kuongea uniambie vile kulifanyika, how things were. Sielewi juu when I came here alikuwa somehow confused, si ndio cameraman? Alikuwa somehow confused. You are like ni kama uko na mapepo. So mi niko very happy, sasa niko sawa. Na sijui hiyo kuongea, sijui utaniambia kama ulizaliwa hivyo ama hukuzaliwa hivyo. Na nini ilifanyika? Mdomo mingi, mdomo mingi ilizunguka. Mdomo mingi ilizunguka. Mdomo mingi ilizunguka aje? Dunia mdomo mingi kazunguka. Ehe, mdomo mingi. Ehe, ikafanya hivyo. Ehe, mdomo. Ehe, kishika. Mtu hiyo ni kuomba Mungu. Ehe, oh, sielewi hadi kitu but it's okay. Sielewi kitu but it's okay. So ni sawa, mimi nimeshukuru sana. Ijapokuwa mi honestly tangu nikuja hapa sijaelewa kitu. Sijaelewa kitu. Panguza huko. Sijaelewa kitu honestly but it's okay. Sisi tumetoka Nairobi. Sisi wa huku. We only came here to